Asema kwa mfano umepigiwa simu na nyumba ya pili na wewe uko nyumba ya kwanza. Je, kuishika ile simu una haki wewe mume kutoka nje kwenda kuzungumza au lazima uzungumze pale pale? Kwani watakusikia siri gani yule wa pili? Yule wa kwanza yule ulioko kwake. Kwa mfano kwa mke wa pili akakupigia wewe uko kwenye mke wa kwanza, mfano ukatoka nje ili kuzungumza. Ndio sawa hivyo kutoka nje kuzungumza? Kwani yeye wataka kusikia nini pale? Kuna kitu gani kinachomuhusu hata ukizungumzie pale ndani? Yule hamuhusu huyu. Kwa hivyo usawa si kuzungumza pale, usawa ni kutoka nje, maana hujui utaulizwa nini. Isije lile jambo kawa utaulizwa ukalijibu likasababisha mashakili ndani ya nyumba yako. Umenifahamu? Kwa hivyo hikma hapa ni kutoka kwenda kuzungumza kile unachozungumza. Si yeye pekee, hata rafiki yako aweza kupigia simu na wewe uko na mke wako, ambia subiri natoka na simu zungumza. Mimi nashindwa. Kuna wanawake wana taabu sana. Yaani wewe unataka mume wako awe vipi? Yani akae hapo ndo azungumze. Dikteta wewe basi. Kaa hapa. Wanaume hawapelekwi hivyo. Wanaume hawapelekwi hivyo. Na ukifanya hivyo sana mwisho atakuchoka yule mume, sababu apita mipaka sasa. Kwa hivyo amepiga simu mke wa pili au mke wa tatu kwa kwenye nyumba ya mke wa kwanza au mke wa pili, hivyo yani opposite. Usikae pale ukazungumza, bali ukikaa pale ndio utaleta matatizo. Hikma ni kuwa uondoke. Amekupigia bwana, mtoto mgonjwa, kuna dharura kupeleka hospitali mfano. Yule waona, nishajua, piga kelele, ushajua yuko hapa. Haya jaji, haya si uzungumza mbele yake, ataleta matatizo pale. Kwa hivyo wewe toka nje siku yoyote ile. Mwanamume uko ndani, wewe mwanamume toka nje, nenda kazungumze, maliza kuzungumza urudi. Ndio hikma hiyo. Hikma si kubakia pale ndani, sababu waweza kuzungumza maneno pale ndani akasababisha nini? Ni mkewe pia yule. Haya, unzungumza uncheka, akasirika. Haya, yule anakuambia bwana, mume wangu mi I love you, na yule akasema I love you too, na yule wasikia, waionaje? Takoma wewe. Kama chai iko mbele yako za mwagiwa nao ya uso. Sasa ya nini hayo yote ya vita? Toka nje, malizana kule, ajui mzungumza nini, basi rudi uendelee kama kawaida, sio? Abu Hudhaifa, tusikilize tu shauri yako. Wewe usisikilize maneno yetu haya, hayakuhusu kabisa. Naona furahi kweli kweli, bado bado bado. Utaelewa baadaye. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.